Mbona sauti yani kama tukiongea inajirudia?
Ah, kwani hiyo si kawaida chumba kikiwa kitupu hivi? Kusikia mwangu ni kawaida, huo unaitwa mwangu. Sikuna msemaji mmoja zamani kidogo alikuwaga timu B kaenda timu A, alikuwaga anaishi na mwanamke yule mwanamke msemaji alivyojipindua akaondoka, mwanamke akamuibia vitu vyote ndani ya nyumba, kiasi kwamba msemaji karudi hivi chumba chake kakikuta kitupu, akifanya he, sauti inajirudia he he, mwangwi, chumba kikiwa kitupu eh. Sasa wewe kama unataka kuwa kama studio, piga tray za mayai kwenye ukuta au magodoro. Karibu sana
Asante sana.
Karibu sana.
Sasa hapa tulichobakisha kitu gani?
Mimi Amna, yaani kiukweli kabisa mimi napenda ninapomshughulikia mteja wangu aridhike na shughuli yangu.
Rekebisha kauli.
Eh?
Rekebisha kauli yako. Unafanyaje?
Ninapomshughulikia mteja wangu aridhike na shughuli.
Hujanishughulikia lakini umetafuta chumba.
Ndio siku umenishughulisha,
Asema umejishughulisha.
nimejishughulisha. Basi nafikiri twende ukalipe tu.
Haya. Sasa bwana dalali.
Bwana, samahani. Wewe unapenda sana kuniita wadhifa wangu chukuchuku, afu mimi sipendi hicho kitu. Lazima unapotaja wadhifa wangu umalizie na jina langu. Nilikwambia naitwa nani?
Hassan Dalali.
Ah, twende ukalipe.
Sekeseke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
Haya, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Shughuli ni watu na watu ndo sisi. Ile kumi yangu inakatwa leo. Kidume hicho hapo, jemedali la Mtume Muhammad limekuja kulipa kodi.
Kwa hiyo ndo mpangaji mwenyewe?
Eh, huyo ndo mpangaji, na hapo unavyomuona kanona kaa kitoga, yani uko vizuri, yani uko full. Anataka alipe huyo.
Chumba amekiona?
Chumba kakiona na nikamuonyesha mpaka choo kilipo, nimwambia choo kipo kwenye korido, kapenda kwa sababu ni akitoka tu hivi kwenye mlango wake choo kipo upande wa kulia kwake. Akasema "Ah, nimependa kwa sababu situmii nauli." Ujue kuna nyumba zingine wapangaji wanapata shida. Wewe unakaa chumba hiki alafu choo ni umbali wa mithili ya kukodi boda.
Yo.
Yani mpangaji unakaa kwenye nyumba unaomba Mungu usiumwe tumbo la kuendesha lile. Kutokana na kukwepa shida. Sasa maswala mengine yote ameyaona, mazingira kapenda. Kama una maswali na nini utamuoje yeye mwenyewe, uko naye hapo.
Sawa. Baba, karibu.
Asante mama.
Chumba kama ulivyokiona na mazingira kwa ujumla, kama uko tayari kulipia, karibu. Ila kabla ya hayo, mi na maswali. Baba, umeoa?
Ah, huyo hajaoa huyo. Huyo hajaoa. Na hata hajaolewa pia. Maana unaweza ukawa na mashaka upinde zimetamalaki. Hajaoa wala hajaolewa.
Mama, mimi sijaoa, mimi ni msela.
Msela?
Yaani sio kwamba kashawagi kwenda jela. Maana Kitanzania tumezoea msela lazima awe kaenda jela. Huyo hajaenda jela. Aliposema msela amemaanisha kwamba anaishi kapela.
Kiukweli nilivyosikia msela nimeshtuka kweli kweli. Nikasema hivi, Dalali Hasani unaniletea mpaka wasela wavuta bangi kwenye nyumba yangu.
Ah, alijua wewe msela wa chaukucha.
Kwa kweli. Basi baba, haina shida. Muhimu tu nidhamu.
Masharti yapo, ila ni madogo madogo, mimi najua tutawezana tu. Sawa? Kama uko tayari kulipia, wewe lipia.
Na huyo ndo atakuwa kama mama yako. Si unajua ukiwa upo karibu na bi mkubwa kama wewe inakuwa kama ni mama yako. Kwa hiyo kwa kweli, kwa sababu unalipa kodi kwenye nyumba yake inakuwa kama mama yako wa kununua.
Haya, asante. Lakini mama, nilikuwa naomba kuuliza. Hivi kodi ni shilingi ngapi?
Ama wewe si tulishaongea tangu kule na wewe. Ile ile niliyokutajia kule unaifanya mara miezi 6 ndio unalipa.
Baba, kodi shilingi 10,000.
10,000 kivipi? Yani sijaelewa. Yaani nyumba hii yote, mazingira haya na kila kitu shilingi 10,000?
Yaani kama ulivyokiona chumba uzuri wake na nyumba nzima kwa ujumla, mimi nataka shilingi 10,000 tu kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja. Samahani mama. Wewe bwana dalali, wewe umeniambia chumba shilingi ngapi? Hiyo 80,000 wewe umeitoa wapi?
Nani mimi?
Eh, ameniambia chumba shilingi 80,000.
Yaani hiyo hapo kwa sababu wewe si utakuwa unaishi na huyo hapo kama pika pakua. Ndio hiyo hapo wewe inakupa kama dalali, yani unanigaia mimi ndo naondoka na watu waishi maisha yangu.
Hivi dalali sana.
Hmm?
Mbona hivyo mwanangu? Tumbo linauma? Njaa. Vumilia tu mwanangu, hapa tupo ugenini. Subiri kwanza mpaka atakavyorudi baba mkwe, tuangalie utendaji. Si umesikia dada yako alivyosema hela hana.
Kwa nataka kuniharibia biashara.
Kivipi?
Mimi napangisha shilingi 10,000 chumba, wewe unamwambia shilingi 80,000. Hivi si atakutana na wengine na akawaambia nyumba hii bei mbaya, mimi nitapata wapi wateja?
Bi mkubwa, yani hapo mimi nimemtajia kama yani service charge, ushaelewa? Kwa sababu sisi tunapotembea mabarabarani njiani tunatumia mafuta.
Ila imezidi ndio 80,000.
Oh, kwani
Unajua mama, vitu kama hivi vinaleta shida sana baadaye. Mimi naona bora niwaache kwa sababu wewe na dalali wako wote wawili.
Ah ah,
Naona wewe anasema 80, wewe unasema 10,000. Sasa mimi hapa ni muelewe nani?
usifanye hivyo, wewe nisikilize mimi. Mimi ndo mwenye hii nyumba, huyu ni dalali tu. Kwa hiyo maneno yake yeye yasababishe mimi naye tushindwane.
mimi dalali.
Sawa, basi mimi nimeafiki. Kama chumba ni shilingi 10,000, mimi nitalipia mwaka mzima.
Mwaka mzima unalipa kodi ya mwaka? Hiyo sina kwa hela nyingi, hiyo sinafika hata milioni 80 mwaka mzima.
Hata hesabu hujui. Kwa hiyo 10,000 mara 12 ndio itakuwa milioni 80 huko.
Ikifika mpaka miezi 10, 10,000 mara 10 laki, ukiongeza miezi 2 inakuwa 12,000 laki 12,000 elfu kumi nani 20 jumlisha 120,000. Sawa sawa.
Baba, naomba achana naye, hebu tumalize biashara.
Wewe jamaa wewe. Mama, mi naomba ukachukue karatasi tuandikishiane kama mikataba ipo.
Be.
Mi nakuja kuandikisha laki na ishirini nikupe hela yako ya mwaka, basi na hela yake ya udalali shilingi 10,000.
Mimi naomba hiyo pesa yake ya udalali niunganishie pamoja na hiyo 120,000 yangu. Kwa hiyo nipe 130,000. Kwa sababu huyu bwana mimi namdai. Kwa hiyo pesa ukimpa huyu sitoipata. Na kuomba babangu.
Sasa nimekumbuka pia, lakini kama unasema unamdai na mimi bwana namdai. Kwa katika laki yako na ishirini, mimi nikikuongezea pale zaidi sana sana nimeongeza ni shilingi 5,000 mama, kwa sababu moja. Huyu bwana alishachukua shilingi 5,000 wakati tuko njiani, akampa ndugu yake sijui nani sijui kitu gani yule. Kwa hiyo akachukua shilingi 5,000 akasema nimpe kitangulizi kabla sijafika hapa. Kwa hiyo mimi pesa ambayo nitalipa ni 125,000.
Sawa, lakini hiyo pesa mlipeana huko, sio hapa. Hapa wewe lipa ili mimi nipate 10,000 yangu ya deni.
Nyumba hizi. Haya bwana, mimi sina shida. Mimi naomba akachukue document hizo tuje tuandikishiane hapa mikataba tumalize hili swala muda huu.
Sasa dokumenti za nini na wewe? Hiyo mtaandikishana kama sipo. Na nyinyi si mpo hapa mnaishi, mtaandikishana, lipa sasa hivi mbele ya macho yangu hapa.
Basi sawa, mimi naomba nilipe mama. Nenda ndani kanichukulie document tuweze kufanya malipo.
Dokumenti za nini hela? Mimi naondoka.
Basi sawa.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga,
Wewe jamaa, sasa chukua viatu vyangu.
inaniumiza.
Jamaa mieyusho kinoma.
Familia ya mke wangu, Familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu.
We baba, hebu rudi kwanza ulikotokea.
Kivipi?
Wewe pita hapo urudi kule kwanza ulikotokea. Haya. Nimekwambia urudi huko, nina maana yangu. Sisi kikwetu kumtambuka mtoto ni vibaya. Ukimtambuka magonjwa yako, nukusi zako zote zinahamia kwa huyu mtoto. Ungemwambia mtoto kunja miguu, au shemeji yangu kunja miguu, mi nataka kupita. Basi usingemwambia shemeji yako, ungeniambia mama, mi nataka mtoto akunje miguu, nataka kupita. Mimi ningemwambia mtoto kunja miguu, shemeji yako anataka kupita. Wewe unapita tu, ujue hata maana ya kumtambuka mtoto. Haya, pita wewe, wewe, wewe mwanangu, kunja kidogo apite. Huo mguu wa kulia sogeza huku. Eh, pita. Haya, pita shemeji. Mpishe, mpishe, sogeza huku mguu. Mguu huo wa kulia sogeza upande huu. Pole, shemeji yako anarudi hapa, labda atafanya mahali. Haya, nafasi ile pita vile uje kutokea huku. Sasa babangu, mbona umekuja kumkanyaga? Eh? Ulishajiwezea kukwepa ule mguu, baadaye upite kule, unakuja kumkanyaga, unapita karibu. Kweli?
Bahati mbaya.
Basi pole. Pole pole mwanangu, pole.
Nimefiwa.
Umefiwa na nani? Wewe hujui ulichokifanya?
Mimi tena?
Kumbe nani? Toka asubuhi tule mandazi mawili mawili mpaka sasa hivi hatujui chochote tumboni mwetu.
Mimi si nimeacha hela mimi. Nimeacha. Nimetoa.
Umetoa umempa nani?
Chuma hicho hapo hicho.
We Mkongo, hela alokupa shemeji yako iko wapi?
Nimepatwa na emergency huko.
Emergency? Mbona umerudi ukiwa mzima na miguu yako miwili? Hiyo emergency imekugonga au?
Yaani wakati ya shu naachana naye pale nani Mwokozi yenyewe pale, wakati naachana naye shemeji mwamu. Nimeachana naye pale wakati natembea shu nikakanyaga mdudu. Shamba nimetembea sana, nimefika huko kote huko njia nikawa hapa pana kupauona. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja hivi ndio akanielekesha nikamupa hiyo pesa.
Toba. Kongo kaonga hela ya kula jamani. Mkongo ameonga hela ya kula. Kwa hiyo wewe hela yetu sisi ya kula, wewe ndio umeenda kuionga, si ndio eh?
Yaani mimi hapo baada ya kuwa nimepotea sasa, huyo mtu ambaye nimemuuliza aliyonionyesha, kwa nini nimemupa hiyo pesa? Kwa sababu wanasema wenyewe hii ndio Dar es Salaam, na kama ni Dar es Salaam ni kufagia bure afu kutupa taka na hela. Nikaona shaka kama ni kufagia bure kutupa taka na hela, vipi huyu mtu ambaye ameweza kunielekeza hiyo njia? Nikaona tu nimupe ile pesa ili kama asante.
Kwa hiyo sisi tumekukaribisha kwamba ukipotea sehemu uonge hela kula, si ndio eh? Mama, unaona kizazi chako mama.
Lakini mwenye kosa huyu baba mkwe.
Nyie huyu
Mama, mme wangu hapo anakosa gani? Anahusiana nini?
Huyu ndio mkewe. Mkewe si wewe. Inatakiwa aache kodi mezani. Wewe ndio unayeenda sokoni, wewe ndio unayejua mipangilio yote ya kula humu ndani, upike saa ngapi, chakula saa ngapi kiwe tayari. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kosa lote analo huyu mumeo.
Wewe mme wangu unajua mfuko wake. Kama ameamka hana hata senti 5, ameenda huko ameungaunga kaona bora ampe shemeji yake.
Tulia. Yote mmeongea na mimi yote nimeongea. Baba mkwe,
Nakusikia.
Nakwambiaje? Wote sisi tukae na njaa, hata mimi nitajifunga nkaja ndi tumboni.
Familia ya mke